Katika kambi hili tumejifunza warsha mbalimbali. Sisi tutaelezea warsha ya sabuni ya maji. Sabuni, ili utengeneze sabuni ya maji, kuna vitu ambavyo vinatakiwa ili sabuni yako iweze kubadilika, yaani kuwa sabuni. Vitu malighafi ambayo yanatakiwa kutumika ili sabuni ya maji iweze kuonekana ni pamoja na sulfonic acid. Sulfonic acid kazi yake yenyewe ni kutoa uchafu katika, mfano unasafisha nyumba yako iweze kuondokewa na uchafu, lazima sabuni yako iwe na sulfonic acid. Kitu kingine ni silex. Kazi ya silex yenyewe ni kuleta povu katika sabuni. Kitu kingine ni soda ash. Kazi ya soda ash yenyewe ni kuunganisha sulfonic acid pamoja na silex. Kitu kingine ni chumvi. Kazi ya chumvi ni kuifanya sabuni yako iwe nzito. Kitu kingine ni CMC. Kama sabuni yako umeiwekea chumvi na haijawa na uzito kiasi kwamba ni uzito mwepesi sana, unaweza ukaongeza CMC ili sabuni yako iwe na uzito mzuri ambao hata mtumiaji akiiona anafurahia kutumia sabuni hiyo. Kitu kingine ni glycerin. Glycerin yenyewe inasaidia pale mtumiaji anapotumia sabuni hiyo, hata akiwa ananawia mikono, ile sabuni isiweze kumchubua na kumkatakata mikono, yaani inalainisha ngozi ya binadamu. Kitu kingine ni rangi. Rangi inaleta mvuto katika sabuni yako. Kitu kingine ni perfume. Perfume inaisaidia sabuni kuwa na harufu nzuri. Kanuni za kutengeneza sabuni ya lita 20. Sulfonic acid inatakiwa iwe nusu lita. Silex inatakiwa iwe lita 1. Soda ash inatakiwa iwe robo lita. Chumvi inatakiwa iwe kilogramu 1. Perfume inatakiwa iwe vijiko 3. Rangi inatakiwa iwe vijiko 3. Glycerin inatakiwa iwe vijiko 5.
Katika warsha yetu ya utengenezaji wa sabuni ya maji, tulijifunza hatua za kutengeneza sabuni ya maji. Hatua ya kwanza, unatakiwa ukoroge soda ash pembeni. Hatua ya pili, unaweka sulfonic acid bila maji. Hatua ya tatu, unaweka silex. Ukiweka silex lazima uchanganye na soda ash ambayo ulikuwa umeikoroga pembeni. Hatua inayofuata, unachukua maji, unachukua sulfonic acid unakuwa unakoroga bila kuweka maji. Hatua inayofuata unakuwa unakoroga sabuni yako kuelekea upande mmoja, na hatua nyingine inayofuata unakuwa unaweka maji huku ukikoroga kidogo kidogo. Hatua inayofuata unaweka glycerin vijiko 5, na hatua inayofuata unaweka perfume, unaweka rangi vijiko 3, na pia unatakiwa uweke chumvi yako kilogramu 1 ili sabuni yako iweze kuwa na uzito mzuri. Na hatua inayofuata unaweka perfume ili sabuni yako iweze kunukia vizuri, na hapo itakuwa ni mwisho wa kutengeneza sabuni yako. Na jinsi hii mnavyoona hapa, sabuni yetu imeweza kutengenezeka na imekamilika. Pia unatakiwa ukiwa unatengeneza sabuni yako ya maji, unatakiwa usitumie maji yenye chumvi au maji ya mvua. Unatakiwa utumie maji laini ambayo ni maji ya bombani au maji ya ziwani.